Sasa tuangalie kinamna gani Mwenyezi Mungu anasema fattaqu nara allati waquduha an-nas wal hijaratu iddati lilkafirin, uogopeni moto ambao ni moto ambao umeandaliwa makusudi na moto huo wa kuingia watu wabishi waliombishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walhijara, pamoja na mawe. Angalia sasa Mwenyezi Mungu akalitie jiwe motoni, limefanya nini? Lina makosa gani jiwe mpaka likaingizwe motoni? Kwa nini jiwe likaingizwe motoni? Hebu uliza, kwa nini jiwe likaingizwe motoni? Mwanadamu akiingizwa motoni ama jini, ana makosa aliyoyafanya, kamshirikisha Mungu, kalewa, amezini, amefanya makosa mbalimbali aliyoyakataa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yasitendeke, yeye akatenda kiumbe huyo akiwa jini au mwanadamu. Lakini tuulize, kesi ipo kwa hili jiwe. Kwa nini jiwe likataa liwe tayari limo ndani ya adhabu? Kwa nini jiwe liadhibiwe? Tuangalie hapa, kwa nini jiwe liadhibiwe? Lina makosa gani? Limezini? Limemshirikisha Mola? Lina makosa gani? Mwenyezi Mungu amezungumza hapa jiwe kuonyesha ni mfano mbaya sana, kwamba jiwe nalo litaingia hapo, kwa maana jiwe litachangia ni kuwa ni adhabu ya motoni. Jiwe ni moja katika adhabu ya motoni, kwa sababu jiwe hilo halitakuwa jiwe kama hili ambalo la kawaida likipigwa moto linageuka kuwa chokaa. Jiwe ambalo litageuzwa kama ilivyo mwanadamu atakapoingizwa ndani ya moto hatokuwa wa kawaida, basi na jiwe halitokuwa la kawaida. Mwanadamu hatokuwa wa kawaida, itakuwaje? Labda ataweza kustahamili harakati za moto? Aa, Mwenyezi Mungu anasema fama asbarahum ala nari. Je, mna uvumilivu gani au mna ujasiri gani, mna ushujaa gani wa kuvumilia adhabu ya moto? Fama asbarahum ala nari. Je, mna uvumilivu gani, ushujaa gani? Mwenyezi Mungu atawageuza watu wa motoni, watu wa motoni atawageuza katika umbile ambalo wao wenyewe hawakutarajia, umbile maalumu ili moto ufaidi kama wao walivyofaidi kutenda dhambi. Mtu anatenda dhambi mpaka anasema natesa, nimejaliwa. Yaani anatenda dhambi anasema anatesa ama amejaliwa, nimejaliwa, si haba, sijachacha, na huku anatenda dhambi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa kiwiliwili. Watu wa motoni watapewa kiwiliwili madhubuti. Nikizungumza madhubuti, si kama labda umadhubuti wake ikawa kiwiliwili hicho labda kitaweza kustahamili moto. Hapana, kitakuwa ni kiwiliwili dhaifu sana kwa adhabu. Kwanza kitakuwa kinakolea adhabu haraka, na watasikia machungu kweli kweli,